Hizo ndio ligi ambazo bodi ya ligi kuu Tanzania tuna manage. Kwa hiyo kwa kifupi tutazungumzia matukio ambayo yalitokea na hatua gani zimechukuliwa. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ilikuwa na kikao juzi, na pamoja na mambo mengine ajenda ilikuwa ni kupitia matukio yaliyojitokeza kwenye ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, na yale ambayo yanahitaji uamuzi wa kikanuni, uamuzi umefanyika. Kwa hiyo uamuzi ulikuwa ni kama ifuatavyo. Kwenye mechi nambari 153 ilikuwa ni mechi ya Singida United na Stand United. Kochi msaidizi wa Singida United Shadrack Nsajigwa yeye amefungiwa mechi mbili na amepigwa faini ya shilingi 500,000, na hii imetokana na yeye kupinga maamuzi ya mwamuzi wakati mchezo unaendelea, kitendo ambacho kilisababisha aondolewe kwenye benchi. Kwa tuna mechi nambari 165, hii ni ya Ndanda na African Lyon. Pia katika mechi hiyo kochi wa magolikipa wa timu ya African Lyon Juma Bomba naye aliondolewa kwenye benchi kutokana na kupinga maamuzi ya mwamuzi. Kwa hiyo naye kwa mujibu wa kanuni amefungiwa mechi mbili na amepigwa faini ya shilingi 500,000. Pia tulikuwa tuna mechi namba 167, hii ni ya Yanga na Ruvu Shooting. Mtunza vifaa wa Ruvu Shooting anaitwa Augustine Parangwa, yeye tunaenda kumlalamikia kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kutoa lugha ya matusi kwa waamuzi. Lakini kwa tuna mechi namba 180, hiyo ni mechi ya Simba na Singida. Katika mechi hii timu ya Singida iligoma kuingia kwenye changing room ambayo imeandaliwa na badala yake ikaingia kwenye media center au media room na kugeuza kuwa changing room. Kwa hiyo wao tumewapiga faini ya shilingi 200,000 kutokana na kitendo hicho. Ni kitendo ambacho kilisababisha usumbufu kwa sababu media center ina matumizi yake na sio kwa ajili ya timu. Lakini kwa tuna mechi namba 192, hii ni mechi ya Mbao na Alliance. Katika dabi hii ya Mwanza timu zote hazikuingiza uwanjani timu za under 20 kucheza mechi ya utangulizi bila sababu zozote za msingi, sababu ambazo bodi ya ligi ingeweza kuzikubali. Kwa hiyo kutokana na ukiukwaji huo kila timu imepigwa faini ya shilingi 500,000. Lakini katika mechi hiyo vile vile Alliance wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa sababu nao hawakuingia kwenye changing room ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yao, badala yake ikalazimika kufanyiwa ukaguzi na waamuzi nje ya changing room. Lakini vile vile ilikuwa tuna mechi nambari 195, hii ni mechi ya Biashara United na Singida United. Mchezaji wa Singida United Geoffrey Mwashiuya tumemfungia mechi tatu na tumempiga faini ya shilingi 500,000. Alitolewa nje na muamuzi kwa red card kutokana na kumpiga ngumi mchezaji wa timu pinzani. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo mchezaji Rajabu Zaili wa Singida naye tumemfungia mechi tatu na faini ya 500,000 kutokana na kumtolea lugha ya matusi mwamuzi na kutaka kumpiga baada ya mchezo kumalizika, ambao vile vile alionyeshwa kadi nyekundu. Lakini kwenye mechi nambari 124, hii ni mechi ambayo ilikuwa inahusu JKT na Simba. Mechi ilichezwa Mkwakwani. Na kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa timu ya JKT kutokana na uchezeshaji wa waamuzi. Kwa hiyo kamati imekaa, ilipata fursa, ilijipa nafasi ya kupitia mechi nzima na kuiangalia na kuanalyze ile mechi na imefika na uamuzi ufuatao. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mechi ile anaitwa Bwana Mashaka Mwandembwa, yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri vizuri sheria ya kuotea au offside. Lakini pia muamuzi wakati wa mechi